Habari mheshimiwa.
Ni mzima wa hali, sijui wewe.
Hebu tuambie majina yako kamili.
Kwa majina ninaitwa Wakili John Bwire.
Hapo awali wakati wa sherehe za Mseto Resilience katika shule ya msingi ya Njukini, kuna ombi lililetwa kupitia kwa mwakilishi wako kuhusu barabara. Je, wananchi watarajie nini kufikia sasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni taka tu nikueleze kwamba mipango ya barabara inaendelea vizuri na tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais aitengeneze, na hata juzi alipokuwa ile sehemu ya Mwatunge, kwa wale wachache ambao walifika pale, yeye mwenyewe pia aliahidi wakaazi wa Chala Ward kwamba barabara yetu kutoka Taveta kwenda mpaka Ilasiti iko kwa mipango mizuri na yeye anaenda kuitengeneza.
Kama ulivyoona kwamba hapa Njukini vipaji vipo, je, una mikakati gani ya kuviboresha?
Waswahili wanasema mgala muue lakini haki yake mpatie. Ni kweli kabisa, nimeona watangazaji maarufu kutoka hapa Njukini, na mimi ninaahidi yule mwalimu wenu nitaenda kuketi na yeye nimpatie zawadi kidogo ya ile kazi ambayo mmefanya leo. Lakini kando na hayo, tutahakikisha kwamba nyinyi tupate nafasi muende pia kwa mfike kule bunge muone bunge vile linafanya kazi. Alafu kando na hiyo mfike kwa studio kama ya KTN ama Citizen, muende muone watangazaji wanafanya vipi.
Asante. Na wale waliokimbia Ulawani, je, zawadi yao ipo au la?
Asante. Wale waliokimbia Ulawani, kuna zawadi tulipeana shule ya Ulawani Primary, kuna zawadi tulipeana shule ya Chokaa Primary. Sijajua kama watu wa Njukini walikuja, lakini kama hawakuja zawadi yao pia wataipata leo. Lakini shule ya Ulawani, shule ya Chokaa, zawadi zao zilipatikana hiyo siku, na tulilipia wale wanafunzi ambao walikuwa wanakimbia school fees, na cheki zao zilichukuliwa na walimu.
Naam, hata Njukini hatukuchelewa, tulifika. Asante sana bwana mheshimiwa. Natumai wananchi mmeyasikia vyema mlioambiwa, na kwa wanafunzi mnaomba mzingatie sana elimu na vipaji vyenu mvifanyie kazi, kwa maana mbunge ametoa ahadi na ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Basi nami nitawaacha kwa kibwagizo cha leo. Ukifika kila kituo cha mafuta utakuta pameandikwa zima simu, kisha ubavuni pameandikwa lipa na M-Pesa. Je, utatumia nini kulipia na M-Pesa? Wananijua kama Joyce Mwende, kwenu studio.
Asante sana Joyce, ukiwa huko Njukini. Basi nasi hatuna budi kulikunja jamvi letu. Tumefika mwisho wa habari zetu. Umekuwa nami Nicodemus Mtia nikishirikiana na mwenzangu Esther. Hadi wakati mwingine, kwaherini.
Tuwapigie makofi jamani, tuwapigie makofi. Hii hapa kwa niaba ya timu nzima tafadhali, kwa niaba ya wenzao tuwapigie makofi tena jamani. Asante sana DJ, asante.